Mvua zinazoendelea kunyesha Dar es Salaam zimeleta athari katika maeneo mbalimbali ya jiji ikiwa ni pamoja na makazi ya watu, biashara na hata kwenye miundombinu, jambo ambalo limesababisha baadhi ya watu kushindwa kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Mvua hizo zimeanza kunyesha usiku wa kuamkia leo na kusababisha msongamano mkubwa katika baadhi ya barabara. Zaidi kutoka kwake Upendo Michael.
Jiji la Dar es Salaam limefunikwa na maji kwenye sehemu kubwa, hii ikiwa ni hali ambayo imeanza kuzoeleka hasa kwenye maeneo ya Kigogo, Jangwani na Mkwajuni. Mvua hizi zilizoanza kunyesha usiku wa Jumatano na kushuhudiwa asubuhi ya Alhamis zimeacha madhara kadha katika eneo la Kigogo linaloonekana mvua zimekuwa ni kikwazo. Jangwani na Mkwajuni nako hali ilikuwa sawia na ile ya Kigogo, lakini hapa athari zinasababisha kufungwa kwa barabara na kuwaacha wengine wakitahamaki. Barabara zilishuhudiwa zikiwa na foleni ndefu na kuwalazimu wasafiri kukaa kwa zaidi ya saa 2 kwenye vyombo vya usafiri katika eneo la umbali mfupi. Tumezungumza na wananchi ili kutaka kujua athari walizokumbana nazo kutokana na mvua hii.
Wamekuja kujenga daraja, kidaraja kipo chini ya kiwango, kutoka pale posti kupeleka nani kuvukia Mburahati barafu. Kile kidaraja ni mateso.
Adha ambayo tunaipata kwa siku ya leo, kwanza ni ukosefu wa magari, na unakuta unasubiria magari takribani masaa 3. Sasa kama unavyojua shughuli zinakuwa zinasimama.
Mvua hizi zilisababisha uongozi wa mabasi yaendayo haraka kutoa tahadhari juu ya matumizi ya mabasi na hata maeneo mengine wakalazimika kufunga barabara hizo. Baadhi ya wananchi wakatumia athari hizi kama neema ya kujipatia kipato kutokana na kuanza kuvusha watu.
Nilipokuja hapa nikakuta watu bwana wanawezeka, wanatoa hela nyingi sana. Kwa mimi kama mimi nikaamua kujitolea bora nibebe kwa jerojero.
Biashara hazikuacha kuendelea, lakini swali hapa lilikuwa ni namna gani wanapendelea kutunza mazingira, kwani kujaa kwa mifereji imekuwa ni sababu ya hali hii.
Katika mazingira ya biashara kinachotakiwa usafi. Yaani kama ukikosa usafi lazima maambukizi mengi sana yanajitokeza kwenye biashara. Hata mteja akija yale mazingira hawezi kuyapenda.
Nahakikisha kwamba feni hiyo inafanya kazi kama unapoiona hapo juu kwa ajili nzi wasifike maeneo haya ya juisi ya miwa, kwa sababu ni chakula na nzi ni madhara kwa binadamu.
Baada ya kujionea hali ilivyo, tumelazimika kufika mamlaka ya hali ya hewa TMA kupata ufafanuzi juu ya mvua hizi.
Vipindi fupi vya mvua kubwa, maana yake ni mvua zinaonyesha kwa masaa fulani, baadaye zinakatika, baadaye zinajijenga tena na zitatokea tena. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hizi mvua, kama tulivyotoa angalizo letu, ni kwamba hata siku inayofuata ya kesho tunatarajia kuwepo na vipindi vifupi vya mvua kubwa kuanzia nyakati za usiku hizo kwenda asubuhi.
Hii ni mara ya pili hali kujitokeza ndani ya kipindi cha mwezi mmoja. Mara ya mwisho hali ngumu kama hii kutokea Dar es Salaam ilikuwa Disemba 2019 ambapo iliharibu miundombinu na kuathiri mizunguko ya watu, kuharibu kila kona ya jiji. Hata hivyo, serikali ilishatoa tamko juu ya mkakati wao wa kuboresha maeneo ambayo ni korofi nyakati za mvua kubwa. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.